Angaza Studios.
Baba, tulikuita ukaitika, ukawaponya hawa wagonjwa. Shida tulizokuletea Mwenyezi Mungu ulizitatua. Tulishindwa la kusema, shukurani zetu hazitoshi, lakini tunasema Mwenyezi Mungu uhimidiwe milele na milele.
Asante Mungu, asante Mungu,
Asante Mungu, asante Mungu,
haya ni matendo yako makubwa.
Wewe ni wa ajabu,
Asante Mungu,
wewe ni wa kutisha,
asante Mungu, asante Mungu,
wewe ni wa kudumu, watetea wanyonge.
Haya ni matendo yako makubwa.
Nimeamini.
Asante Mungu.
Kuna yale mengi umeyatenda ambayo hatungeweza kutokana na nguvu zetu, pesa zetu hatungeyaweza, lakini tulipoliita jina lako wewe uliyakamilisha. Wewe Mungu, asante, asante, yeah. Nasema asante Baba,
Asante Mungu, asante Mungu,
asante, asante, tumekosa maneno ya
haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu,
machozi yetu toka, machozi yanitoka, kwa matendo umetenda.
Haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu.
Tulipoona matatizo yametuzidi, tukaona tumefika mwisho. Ulikuwa mwanzo wako kutuosha, kutuvisha, kuturejeshea afya zetu. Wale ambao hawakuwa na nyumba, tumeona Mungu ukiwapa, tunasema asante.
Asante Mungu, asante Mungu, haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu,
Mungu unayeishi, ulikuja mwenyewe,
asante Mungu, asante Mungu, Haya ni matendo yako makubwa.
umetimiza lengo. Asante Mungu,
Asante Mungu,
mfalme wa wafalme. Asante Mungu,
asante Mungu, asante Mungu,
wewe Mungu, wewe Baba,
haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu,
unawakumbuka wanyonge, unawapanguza machozi, unawatembelea yatima,
asante Mungu, asante Mungu, haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu,
wale waliotengwa, waliokataliwa, wale wanaonewa Mungu.
asante Mungu, asante Mungu, Haya ni matendo yako makubwa.
Oh Baba,
Asante Mungu.
Yeah, hallelujah.
Angaza Studios.
Utakumbukwa wewe,
Utakumbukwa,
Unakoimba utakumbukwa,
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
kutoa kwote unakotoa huko utakumbukwa mama.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Hayo machozi unayolia
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
utakumbukwa wewe. Utakumbukwa pasta, usijali.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Utakumbukwa wewe.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Oh, endelea kutenda mema.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Endelea mbele, usirudi nyuma.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Ipo siku utakumbukwa. Utakumbukwa wewe muimbaji.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Utakumbukwa wewe shemasi.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Haleluya. Utakumbukwa wewe
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
kama yule Dorikasi alikumbukwa na wajane na yatima.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Kwa matendo mazuri alimfufua Dorikasi.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Utakumbukwa, utakumbukwa wewe.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Utakumbukwa. Haleluya. Hayo machozi unayolia sana sana, maombi unayoomba wewe, utakumbukwa wewe.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Oh, utakumbukwa, utakumbukwa, utakumbukwa.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Haleluya. Mpendwa wangu unayenisikiliza au unausikiliza ujumbe wa wimbo huu,
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
ningependa nikueleze ya kwamba kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukitoa huduma zako na wala hakuna mtu ashawahi kukutia moyo wala kusema unafanya jambo zuri, lakini huenda wasije wakakukumbuka sasa, huenda wasikutambue sasa.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa. Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Pengine wewe unafanya kazi ofisini na umefanya kwa miaka mingi, hakuna mtu ashawahi kukutia moyo.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Pengine unafanya kazi ya utumishi kanisani, pengine wewe ni mchungaji, pengine wewe ni shemasi.
Utakumbukwa kwa yale mema unayotenda, utakumbukwa.
Siku moja utakumbukwa, huduma yako itakumbukwa. Evangelist Gilbert Juma. Mpendwa, usicheze na neema. Neema ulionayo siku ya leo itumie vizuri kabisa, ili kesho usije ukaanza kujuta na kusema kama ningelijua, maana huo ni wimbo wa kujuta.
Cheza na neema ulionayo siku ya leo.
Neema,
Cheza na neema. Cheza na
neema,
Wakati huu ambapo umetenga kwa minajili ya kuangalia video hii, na nimekuja mara ya pili kwenye mji huu. Nilikuwa hapa last time na Mungu akatuwezesha kwamba tukaeka kile kilimo ambacho tuliweza kushare, and we thank God kwamba there is a positive response kutoka kwa watazamaji wetu wale ambao mmekuwa mkitutazama. Tunashukuru sana. Asante kwa ule moyo ambao mnaonyesha siku kwa siku kwa sababu ya channel yetu ya Mwamogusii TV na wale watu ambao tunamulika kila siku kuangazia maisha yao. Nasema kwamba Mungu aweze kuwabariki. Tumekuja mara hapa ni usiku na it is because of a lot of programs during the day, lakini tumemanage kwa sababu schedule yetu inasema kwamba leo tungekuwa mahali hapa na kesho tuwe mahali kwingine. So I thank God for you guys kwa sababu ya donation ambayo mmeweza kutoa hapa. Kuna dada ambaye alijitolea akasema kwamba nataka asimame nasi kupitia kwa hizi vitu ambavyo unavyoviona hapa, dada mmoja na mama mwingine mmoja. Mungu awabariki sana. Kuna mzee mwingine pia aliangalia nyumba hizi akasema kwamba they need to be changed, either itengezwe vizuri, lakini sasa kipato chake kilikuwa chini, hakuweza kuwa na hela ile ambayo angeweza kutengeza nyumba ingine, lakini alitupa mapati ambayo ni kama 13 ama 14. So apili yangu ni kwamba kama tutakuwa na mtu mwingine ambaye atajitolea aweze kusema kwamba pia na mie nimetoa, tuchange, ifike hata 30, I think basi nyumba hii kile ambacho kitaweza kufanywa ni ile kwamba hapa juu labda itolewe hii roof, iwekwe roof ingine, at least ipate kuwa somehow na isije ikanyesha ndani. Nilidhani kwamba tuliwaelezea hali ya familia hii jinsi ambavyo ilivyo, na kama wewe mwenye ulipitwa na mambo kuhusu familia hii, pale mwisho mwisho nitaweza kuwekea kile kilipo ambacho tulifanya pale mwanzo ili upate kufuatilia na kujua kwamba ni yepi ambayo familia hii imekuwa ikipitia. Kuna kijana ambaye tulikuwa tumezungumza naye wakati ule. Nashukuru kwamba wengi wawili watatu nasema kwamba waliweza kunifikia, na taratibu zake za yeye kwenda shule bado zinaendelea. So tuliombea jambo hilo, Mungu afanikishe shughuli yote hiyo ili apate hela ya kuweza kurudi shule, na wale ambao Mungu ameguza wape moyo zaidi, afungulie milango zaidi ili wapate kumwezesha kurudi kwenye shule na apate kusoma. So kwa leo sitaweza kuzungumza mengi ama kuwahoji familia hii, ila nitawaita wazazi mpate kuona the two parents. Kijana yeye nitamweka kando kidogo kwa sababu ya sababu, lakini pale mwisho tutaweza kuwekea video upate kufuatilia kwamba ni nini ambacho kinaendelea. So yule mzee ambaye alitusaidia mapati 14, asante. Na yule dada ambaye jina lake nimelibana kidogo kwa sababu pia aliweza kutusaidia hela za kununua mattress, vitanda, na mama mwingine akatoa blanketi mbili. We thank God for you, na najua kwamba hakuna siku ambayo mtaweza kupungukiwa. Siku kwa siku tunajituma kuona kwamba watu wetu wale ambao wako kwenye mitego ile ambayo hawawezi wakajinazua, tunaweza kuwasaidia ili at least wakae kwenye maisha ambayo yanakaa afadhali. Kwa hivyo kile ambacho ningeweza kuwaomba kwamba familia hii, yule kijana ambaye uliona kijana mdogo ndiye ambaye anajituma siku kwa siku kuhakikisha kwamba wamekula. We can still support them with anything you have. Namba iko pale, utaiona kwenye clip cha mwisho, uweze kusaidia familia hii kuna ambako utaweza. Na najua kwamba kwenye mfuko wa kijana kuna labda 1000, 2000 yale ambayo mliweza kutuma, itawasaidia kwa upande wa chakula hadi siku ambayo Mwenyezi Mungu tena atagusa mtu mwingine yule ambaye ataweza kusimama nao kwa njia moja ama nyingine, ili nao waendelee kuona mkono wa Bwana siku kwa siku. Kwa hivyo acha nionyeshe mama na baba, alafu tutaingia ndani, tutawasaidia kidogo kufunga hizi vitanda, na najua kwamba bado kuna mtu ambaye mahali ataweza pia kuwatunuku na chochote kile, ama kama utaweza kusema kwamba na mimi nataka kutoa mapati mawili matatu ya kuweza kubadilisha roof za nyumba hizi zote mbili, ya kijana na Ya wazazi pia itakuwa vizuri. Kila ambacho tutakachokuja tutashukuru sana, kila ambacho tutapata tutashukuru. Na huwa wakati mwingi nasema kwamba sio zote clips ambazo tunaweka zinapata msaada. Kuna zile ambazo mtu anaona anasema kwamba hii imeniguza sana. So naomba kwamba tena unapoenda kuangalia ikuguze zaidi ili tupate kusaidia hii familia kula ambako tutaweza. So for now, mama kuja kuja na baba njo mwaga mwina na kyokoro na kirito kuri arenge abalire igo rire igo bori muno riroche rikendu ribwarete rire
Yaani nasikia baridi.
nasikia baridi. Ndio hiyo pata kusaidia. Si unaona tumerudi? Si nilikwambia tarudi tena? Na tena nitarudi.
Utarudi.
Sawa. Ile turungi yetu iko. Najua tu kunywa hizo siku.
Iko uji ya naomba unga.
Iko uji. Unga. Uliomba unga ukatengeneza uji. Na mtoto amekula nini?
Si amekunywa uji.
Amekunywa uji. Hujampikia?
Uji iko tayari.
Uji iko tayari. Ndio atakunywa alale.
Si mkuje mkunywe.
Tutakunywa uji. Baba, ni aje?
Mzuri.
Unaitwaje?
Naitwa Steven Oserio.
Steven Oserio. Leo hujaenda mahali kufanya kazi?
Hapana.
Kwa nini? Ulikuwa unajua wageni wanakuja?
Niko na parabo. Parabo.
Ulikuwa para 4? Hapo tu.
Hapa tu.
Sawa sawa. Sasa tumekuletea vitanda hapa, matresi, blanketi, utasemaje?
Mzuri.
Utasema vizuri. Sawa sawa. Wapi zile nguo? Utazitoa ndani. Ya, ni nini umebeba?
Huko.
Eboko. Bible.
Bible.
Unasomanga Bible? Unaendanga shule wapi? Yaani unaendanga church wapi?
Kuka Nyaparapo.
Nyapara 4. Oh, sawa. Sasa kuna nguo tumekuletea hapa hizi zote zako. Na mbona mkuziweka vizuri? Shika hizi.
Asante sana.
Kuna zingine hivi. Lakini zingine ni kubwa, but nitaongea na kijana, zitatengezwa, zitashikwa kidogo.
Kubwa.
Okay?
Yes.
Zote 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 zote.
Zote.
Lakini mmekunya kama nguo bwana. My friend, kwa nini umekunya kama nguo?
Iko vizuri.
Wa.
Mimi si Mkisii.
Wewe si Mkisii?
Mimi ni Mkoyo.
Wewe ni Mgikuyu? Asante sana basi. Mpenzi mtazamaji, hali ndio hiyo. Tashukuru Mungu na kwa sasa tutaingiza ndani vitanda tuwasaidie. So hapo vitanda ni miwili, kuna blanketi niambia kwamba blanketi kubwa liko ndogo ile kubwa kubwa. So kuna blanketi nzito hapa, ingine hapa. So na ikiwa na wewe utajisikia kwamba you want to support them with anything, namba iko hapo ya simu, utapigia kijana ama utatupigia, alafu tutaweza kuelekezana. For now, wacha tuone kama tutawafikisia ndani, alafu tutoke tuende zetu. Asante kwa kuzidi kututazama siku kwa siku, na kama wewe mwenyewe hujawahi subscribe kwenye channel yetu, ni wakati wako mwafaka kuweza kusubscribe ili tuweze kusaidiana, maana binadamu dunia hii ni kusaidiana. Kwa sawa? Kwa hivyo hatujui vile zitaingia. Hii ndio sitting room yao. Hapa ndo msichana amekuwa akilala, hapa ndo mama amekuwa akilala. So tunataka tuone kama tutaweza kubadilisha taswira ya hapa, so at least wakuwe na kitanda maana ambapo wamekuwa kilala, but hii ndio imekuwa bed ya mama na hapa chini ndio kumekuwa bed ya msichana. So munengale kitanda kama kebeko
Iga.
sijui hiyo kitanda itakaa moja inaweza kaa hapo, ingine oh, the other mwene kwa mami ni aje?
Kendo sigari kende mwene yochi.
Ni aje mami? Mama kalienda wapi? So mpenzi mtazamaji, kule ndani ndo mzee amekuwa akilala, but yeye kwa sababu ana mattress kidogo, ana vitu vichache, so tutabadilisha ya mama na kijana, ndio ingine. Kama kuna mtu mwingine ataguza pia, basi huende ikabadilishwa. Toa microphone. Toa microphone.
Roro emesa iga.
Pia kila kwa watajipanga.
Agateba kende ngeyekia kera nyare kurwaria Nazareti, kera nyare kurwaria Nazareti. Korende Yesu nigarwete Nazareti, monene bw'abanene nigarwete Nazareti, omorwoto oito nigarwete Nazareti, motongi oito nigarwete Nazareti. Mang'ana Nyasaye nayo gokumia, mang'ana Nyasaye nayo gokumia mono.
Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi.
Nyasaye okorire tari borogi, oyo Nyasaye
Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi.
monene w'abanene. Ay, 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 ay. Tari borogi. Amaseseni ao abarinire chitoro, amaseseni ao abarinire chitoro. Nigo banarete gokoroka omosabereri, nigo banarete gokoroka omosabereri. Nyasaye uchire bona mang'ana unjukire, ero nigo gotarera egari engiya. Maene Nyasaye nobwogokumia, maene Nyasaye nobwogokumia mono. Nyasaye
Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi.
omunyanguru, yeah. Nere Emmanuel noale yamona itu Nyasaye kero tokorera
Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya, tari borogi osobonyanabi, tari borogi osobonyanabi.
oiwe birero byaitu Nyasaye. Oh, Nyasaye. Maene nonyene nyasina benjere gotoka, maene nonyene nyasina benjere gotoka. Nyasaye gakwanire na benjere gotoka, nonyene nyancha na benjere gotoka, nonye Farao naroche na maiso, nonye neroro nabamacha gotoka. Nyasaye gakwanire nabamacha gotoka. Amaseseni ao netayorakane, Nyasaye gatebire onetayorakane. Nabangapi onetayorakane, nabagenda oboragori onetayorakane, rituko kiaria onetayorakane. Maene Nyasaye nobwogokumia, maene Nyasaye nobwogokumia mono.
Nyasaye okoriraya, Nyasaye okoriraya,
Nyasaye
Ita ukaitika ukawaponya hawa wagonjwa. Shida tulizokuletea Mwenyezi Mungu ulizitatua. Tulishindwa la kusema, shukurani zetu hazitoshi, lakini tunasema Mwenyezi Mungu uhimidiwe milele na milele.
Asante Mungu, asante Mungu,
Asante Mungu, asante Mungu, wewe ni wa ajabu,
haya ni matendo yako makubwa. Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu,
wewe ni wa kutisha, wewe ni wa kudumu, watetea wanyonge.
haya ni matendo yako makubwa.
Nimeamini.
Kwa sababu nilikuwa bado licha ya kuchunga ng'ombe, kufanya kazi ya shamba nini, alikuwa ananitumia kama bibi yake.
Huyo mzee
Huyo kijana ana familia na watoto watatu.
alikuwa na familia? Ni kijana?
Ni kijana hivi, si mzee sana, 30 years to 35 years.
Ambaye alikuwa kwa makubaliano ilikuwa by force.
It was by force because I had no support. I have no any ways to take hatua yoyote, hakuna, sina nguvu ya kuchukua hatua. My brothers wasifike kwenye nilifika wakawe failures. Vile mimi already am a failure. I even tried to kill myself because I'm a failure in life. Nimefeli.
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi, hata kama hujawahi ibia mtu.
Ufunguo ni kama misplace, but imeshindikana.
Umasikini inaweza
Achana tu nayo. Achana nayo, wacha tuone mahali ambapo wazazi wanalala. So ndio hali yetu ya ushauri hapa. Funguo ikipotea unafunja mlango, lakini hii ni kama iko na kichwa ngumu.
Simamia kwa noga.
Ebinto nabio tokobeka nse twarara.
So hii ndio za mama analalia.
Mama analala hapo, mimi natandika chini nalala.
Wewe. Oh. So wewe unalala hapa?
Nikikuja mimi nalala hapa chini, mama analala huko.
Mama analala? Unalala hapa? Mama analala hapa juu. So hizi ndizo mnatumia kutandika.
Hizo hatuna.
Hamna mattress?
Baba analala huko.
Wadadi ni hapo ndani.
Oh, so yeye mnamwacha alale peke yake?
Si unajua
Tofauti. Na mimi niko tofauti.
Ah. So ndo baba analala hapa. Okay.
Blanketi iko, tunatumia hizi vitu hizi riyo hili.
Eburangeti bono yaundetwe,
Ndiyo. So that's what you use.
Natoa moja, acha nionyeshe vile inafanya.
yaundetwe eburangeti eye,
So wewe ni dadake huyo kijana?
Mimi ni dada yake, yeye ndiye ananifuata.
Oh, wewe ulimaliza masomo?
Hapana.
Ulifika darasa ngapi?
Class 9 nikaachia hapo.
Ah.
Hivi ndio tunatandika. Hivi. Tunatandika hivi.
Sasa hiyo ni unatandika ni yako?
Ni yangu, alafu
Hapo ndo mnalala na mtoto?
mtoto wangu.
Mtoto ni wako? So hivyo ndo natandika.
Ndio.
Mnalala hapo. Kuna watu tunaoshanga hizi vitu?
Echae nere
Hizi
Oh, ene ito. Ene watara tatu.
nero nabarentera egechunchugo timbwati,
Tubati kichunchu. Uko kwa yale taunere.
nanyarentire iga.
Bono tutakunywa next time tukikuja.
mchengo hapa wanalipa vizuri kidogo, upate pesa yenye ya kusaidia familia yako. Nikawa nimelala hapo. Kesho yake tena huyo babu alikuja akaniambia, nilikuja na petroli nikuchome usiku lakini sikukupata, una bahati sana.
Okay, nimeona tumetafuta kiti, kiti kimekosa, umeleta this more. Na ndani vipi mnapata mahali pa kulala? Kuna blanketi, kuna everything?
Mamangu analala chini.
hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi, hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi, hata kama hujawahi kuiba. Unaweza kuitwa muizi, hata kama hujawahi.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Nkoro ya Mwamogusii.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya Mwamogusii TV Nkoro Mwamogusii. Nakwambia kwamba hapa tunakuja hewani wakati ambapo tumepata mambo yale ambayo yanakuhusu kama wewe mpenzi mtazamaji, na labda wakati mwingine tunataka tukuhusishe moja kwa moja kwa ushauri wako, labda kwa mchango wako, na labda najua kwa maombi yote kwake Mwenyezi Mungu yawezekana. Naitwa Bro Dennis Wanyama na leo nimetembea maeneo ambayo ninaye kijana hapa mdogo sana ambaye anaenda kutuelezea kule ambako tuliko na sababu haswa ile ambayo imetuleta mahali hapa. Kwa hivyo nakuomba dakika zako chache ili tupate kuzungumza pamoja nawe. Huenda mambo haya yanakuhusu wewe mpenzi mtazamaji, ama huenda wewe mwenyewe ukachangia maoni yale ambayo yatatuwezesha kutusaidia. Kwenye section ya comment hapo chini unapotazama, usikose kukomenta, usikose kuacha maoni yale hapo chini, maana najua kwamba maoni yako yatakuwa ya msaada sana na yanaweza yakatusaidia. Papa, unaitwaje?
Joseph Mokaya.
Joseph Mokaya.
Yes.
Hapa tuko wapi?
Mkwenye para 4.
Nyapara 4.
Vombeta.
Isiti Nyapara 4, mnasema Nyapara 4 ama ni Nyapara 4?
Para 4.
Nyapara 4. So wale ambao ni wazee wa mahali hapa walipaita Nyapara 4. Okay, basi hapa tuko na chief ama kijiji kinaitwaje?
Kijiji kinaitwa Vombeta na chifu hapa anaitwa Charles.
Bombeta Jars. Okay, unaweza ukatuguzia kidogo juu ya familia yako?
Familia yangu, baba yupo lakini akili yake si takamilivu, si timamu.
Baba yupo? Si timamu. Na mama?
Mama pia na yeye alipata depression ikamharibu pia na yeye akili yake si sawa.
Kuna mambo yalimsonga sana mpaka akapata depression.
Yes.
Okay, unaweza ukatuguzia kidogo, imekuwaje wewe mwenye maisha yako yamekuja? Umeenda shule?
Siendi shuleni.
Uende shuleni na hukuenda shule. Una miaka mingapi?
Nina miaka sahi 16 years.
16 years.
Yes.
Okay, unaweza kukumbuka historia yako ya masomo?
Yeah, mamangu alikuwa na uwezo mdogo wa kimapato. Sisi kwetu tunavyoona ni maskini. Na tulikuja hapa kusimamisha boma. Ile tulikuja na mama.
Okay.
Sasa wakati tumefika hapa hivi, mama bado alikuwa na uwezo wa kifedha, hata chakula ikawa ngumu.
Okay.
Sasa nikawa naelezea shida zangu, ndugu zangu, watu. Mmoja akajitokeza akasema wacha niwachukue mkae kama nyinyi ni watoto yatima, because both sides hakuna support. Babako ni wazimu, mamako ni wazimu, tuwalee. Kanichukua mimi na ndugu yangu mdogo. Tulipofika kwake, tulikuwa tunafanya kazi ngumu. Licha ya kufanya kazi ngumu ilifika
Yani kazi ngumu alikuwa anapatia kazi kama gani? Huyo ndio jamaa ambaye alikuja akawapeleka. Mlijuana vipi?
nini yangu tu hapa nyumbani.
It's your uncle. Okay.
Ndiye alituconnect kwenda kwa hiyo familia.
Ah, kwa nia nzuri.
Akatutoa hapa nyumbani.
Mwende pale msaidike, akasema acha wajukue kama watoto ambao ni mayatima. Mkasaidike pale, mkafika pale.
Tulipofika pale
Ulienda kwa nia ya kusoma ama ulienda kwa kufanya kazi?
nilienda kwa nia ya kusoma.
Alafu
Baadaye nilikuwa naenda shuleni, baadhi ya yale mambo nilikuwa napitia nyumbani yalikuwa magumu sana.
kwenye hiyo boma, what happened?
Kwa sababu nilikuwa bado licha ya kuchunga ng'ombe, kufanya kazi ya shamba nini, alikuwa ananitumia kama bibi yake.
Huyo mzee
Huyo kijana ana familia na watoto watatu.
alikuwa na familia? Ni kijana?
Ni kijana hivi, si mzee sana, 30 years to 35 years.
Ambaye alikuwa kwa makubaliano ilikuwa by force.
It was by force because I had no support. I have no any ways to take hatua yoyote. Hakuna, sina nguvu ya kuchukua hatua.
Uliweza kuripoti?
Niliambia walimu wangu shuleni, kwa sababu shule nilikuwa mtoto mwerevu. Nikaongea na yule teacher mwenye alifariki, ndiye alikuwa karibu kidogo, alijaribu kunisaidia.
Okay.
Sasa Madam Cheni akachukua hatua, akanipeleka hospitalini, nikapimwa, nikapewa dawa ya kwanza, kwa sababu walisema kuna huo uchafu, kwa sababu hakuwa amenitumia siku moja. It was almost term 3 yote ya class 7, nikienda class 8. Nikisema wacha tu nivumilie nifanye class 8, pengine naweza fanikiwa nipite, nipate scholarship niendelee na masomo.
So uliamua kusacrifice kukaa pale kwa sababu ya for the sake of your family?
Kwa sababu familia yangu inanitegemea nisome. Ndugu zangu wote hawajasoma kwa sababu ya umaskini. Tuko watoto jumla ya watoto 6. Lakini hao wote hawakusoma. Mimi ndio kijana mkubwa kwa hii familia. Pia sasa mimi nikiacha shule itakuwa familia yote imezimia. Nilikuwa naelewa, yani I'm bright kwa darasa, nasikia I was top 3
You were top 3? Okay. How much did you score maybe in your final exam?
My final exam niliferi.
You failed.
Nilikuwa totally affected na huyo kijana. I was not even able to kuketi chini, sikuwa naweza keti kwa kiti, maana ilikuwa ni uchungu.
Okay. Did you ever report it maybe to the wife ama kwa chifu yeyote?
Niliambia bibi yake, nikaambia mama yake mzazi, hakuna kitu walifanya.
Wakafanya nini?
Kwa sababu licha ya kuambia, nikaambia uncle, sisters hawana uwezo, so hawakuweza kunisaidia.
Okay.
My parents sasa hiyo kitu sijui kama ndio ilimfanya akawa wazimu.
Your mother alikuwa sawa?
My mom alikuwa sawa kidogo, hasa wakati nilikuja kumwambia mom, sikia vile naishi, hivyo tu ghafla akawa wazimu.
Okay. Na kwa sasa tuseme ulikuja kutoka hapo vipi?
Sasa wakati nilifanya mtihani wangu wa darasa la 8, ndio nilitoka kwa huyo kijana.
You can take that one.
Nikasema nimefanya class 8 na nilikuwa na hope ya kupita vizuri. Lakini sikufanikiwa, nilipata marks 271.
271 ndo ulipata.
Ndio hiyo ndio nilifanikiwa nayo.
Sasa hali hii ilipozidi kuendelea, ulivumilia mpaka ukamaliza mtihani?
Nilitoka kwa huyo jamaa nikaishi kwa mwalimu.
Ehe.
Mwalimu ndiye alinisaidia mpaka nikafanya mtihani wangu class 8.
Okay. Na kwa sasa tuseme ulienda hospitali, kuna vile walipata kwamba amekuadhiri?
Kitu ambao niliambiwa hiyo, tuseme hakuna ugonjwa alinipea, lakini lazima ni mwili wangu hautakuwa sawa vile, kwa sababu kuna effects zenye niliambiwa nitafute pesa niangaliwe sana. Sikuwa na pesa, sijawahi.
Hujaipata pesa. So you have never gone to an hospital since that time? So up to now
Ni ile tu naenda tu testing ya HIV nione juu I never believe at myself, kwa sababu huyo kijana si mimi peke yangu anafanyia, nina uwezo, niko na uhakika ni watu wengi, kwa sababu yeye ako na pesa, ni mazoea yake.
ni watu wengi. Kwa hivyo ni mazoea yake. Hakuna mara anaweza shtakiwa, uliripoti kwa chief.
Niliripoti kwa on Children Office Town.
Okay, then?
Mwalimu ndio tulienda na yeye tukaandika hiyo. Mwalimu ndio alikuwa anafuatilia sana kwa sababu yeye alikuwa na uwezo, mimi sikuwa najua.
Alafu?
Baada ya corona vile vile ilikuja, mwalimu akakufa na corona.
Mwalimu akafa. Oh my God.
Sasa mimi sikupata msaada mwingine.
Okay. Na chief hamna chief.
Chifu hapa nyumbani nimewahi mwambia. Chifu hakunisaidia kwa sababu wanasema tuna shamba.
Okay.
Sasa sijui shamba niuze ama ndio inisaidie ama nifanye nini.
Chief anasema hivyo. Uliwahi kwenda labda police station ukaandikisha ripoti?
Sikuenda huko.
Hukwenda.
Niliogopa.
Uliogopa. Okay. Hali ya sasa ikoje?
Sasa siendi shule.
Na kando na kupata 270 marks, hukwenda shule.
Niling'ang'ana, nikakuja nikakodisha shamba for 3 years.
Your father's
My father is land. Nikafanya shopping, nikaenda shule, nikajipeleka shule. Nilipoenda shule, hiyo pesa ikaisha. Kwa sababu nyumbani bado nikienda shuleni bado nyumbani wanahitaji mafuta taa, wanahitaji chakula, na hiyo mbao ni mimi nafaa nitafute niwapee.
Okay.
Kawa ni vigumu, siwezi kuwa natafuta chakula nyumbani na niende shuleni.
Now, your father akona shida, your mother, she has a very serious problem.
Yeah.
Now, how do you survive? How do you get daily meal?
Mimi nafanya vibarua. Kuna kazi ambayo siwezi fanya as long as ni kazi unanipea pesa. Kazi yote iwe ngumu, iwe nzuri, iwe safi, nafanya. Ili nipate pesa, nipe mama yangu chakula na ndugu yangu mdogo, kuna wenye wanaenda shule. So nataka mimi nang'ang'ana sana for my brothers wasifike kwenye nilifika wakawe failures. Vile mimi already am a failure. I even tried to kill myself because I'm a failure in life. Nimefeli kwa maisha yangu, sikufanikiwa nifikie ndoto yangu. Wazazi wangu wanaishi maisha mabaya. Ndugu zangu pia, hata dada zangu wameoleka kule, hawajaheshimiwa kwa sababu wanajua background yao, hata tukifanya kitu hakuna kitu tunaweza fanyiwa. Yaani hakuna nguvu kwa background ya hapa kwetu nyumbani sasa. Kwa sababu mimi tu saa hii ndio niko kwa hii familia. First born, ndugu zangu ni wadogo. Na dada zangu wote hakuna mwenye ako tuseme better life. They're just suffering kwa ndoa zao. Na hata wakiniambia mimi inakuwa bado ni changamoto kwangu. Kwa hivyo mimi nafanya vibarua, kuchuna majani chai, ndio kazi yangu nafanya kupata kazi.
Okay, that's fine. Now, how much do you get in a day?
150, 200 ikienda sana. Hiyo ndio pesa napata kwa siku.
Inawasaidia?
Inanisaidia kwa sababu Hiyo nikipata leo ninunue mahindi, kesho sitanunua mahindi. Nitanunua kitu tofauti. Inanisaidia. Ni vile tu iwezi nisaidia maisha yangu yote. Kwa huo wakati inanisaidia.
Okay, nimeona tumetafuta kiti, kiti kimekosa, umeleta this more. Na ndani vipi, mnapata mahali pa kulala? Kuna blanketi, kuna everything?
Mamangu analala chini. Mimi sina blanketi. Nalala tu kwa nyumba. Hii nyumba nilijenga nikiwa class 6. Hii nyumba ambayo unaiona hapo. Kwa sababu ndugu yangu alikuwa na taili, baba hawezi, mama na yeye hawezi. Nikaambia mtu achukue my father's land for some years anisaidie kujenga tu kidogo.
Where is your father?
My father is Stephen Onserio.
Ako wapi?
Hayuko sahi. Kazi yake ni aletee watu maji apate chakula. Si pesa. Anapewa chakula tu, hiyo story inaisha.
So hivyo ndivyo mnaishi. Okay. Mama, kando na kuwa ile hali ambayo ako nayo kwa sasa, yeye anatokanga anaenda kutembea?
Hiyo ndio challenge tuko nayo. Naweza toka saa hii kama nimeitwa kazi niende na nipigiwe simu niambiwe mamaka ametoka amepotea. Kwa hivyo inakuwa changamoto hiyo siku, lazima tulale njaa kwa sababu sitafanya kazi. Lazima nitoke niende nimfuate mama nimrudishe kwa nyumba. Na anaweza toka anytime, hata usiku atoka aende. Akimbie. Lakini hapigi mtu, ni kukimbia tu atoka aende. Anaenda nowhere.
Okay. Bado kuna moyo wa kusoma.
Natamani nisome. Najua mwisho wa umaskini wetu ambao tuko nayo ni masomo. Na kama siwezi pata masomo, bado tutakuwa maskini. Na hata watoto wetu watatusumbuka, watateseka jinsi tunavyoteseka sisi. Tusiposoma hakuna kitu, naona hakuna mafanikio.
So you wish.
I wish ningepata support vizuri naenda shule.
Okay. Na ikiwa kwamba utaenda shule, naona kwamba mahitaji nyumbani kwenu hapa ni mengi sana. Then how will you be able to be comfortable in school and yet the family depends on you?
Hapo ndo mimi inanishinda kwa sababu, lakini nipate mtu wa kunipeleka shuleni vizuri tu niende shule, yani aniweke tu shule kwenye mimi ninakaa hapo kwa shule. Sitapata wakati mwingi wa kuona mambo yale ya kwa familia. Nita concentrate kwa shule kwa hiyo muda kwa sababu I'm form, inafaa nikae form 2 saa hii na sijawahi enda shule. Form 1 hivyo, hiyo ndio
Uliweza kusoma form 1?
nilisoma form 1 kwa njia ya utatanishi kwa sababu ilikuwa naenda leo, kesho siendi shuleni, niko kwa kutafuta. Na ile siku chai na machani chai watu wanachuna, mimi nachuna hiyo machani chai. Ya wakati hakuna niko shuleni. Sasa siku imaliza vizuri form 1 but
So umesoma ukifanya kibarua?
nimesoma nikitafuta.
Okay. Tuseme kwa sasa hali ni ngumu, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Wish yako ni gani sasa?
Nataka tu niende shule ili nisaidie ndugu zangu wako wadogo ambao kuna mwingine dadangu alimchukua. Sina uhakika ya kwamba naenda shuleni kwa sababu maisha ya dadangu ni magumu pia. Mapato yake yako chini. Kwa hivyo natamani nisome mimi miaka 4 high school ni kidogo. Nikisoma nina uhakika nitapita. Najiamini nikirudi shuleni nitasoma nipite tu. No matter what challenges I'm facing, but Mungu anaweza nisaidia nipite. I believe that.
Okay. Yote yawezekana. Everything is possible. So by now you can't trace where your father is.
Sasa hii siwezi jua mahali yako, lakini anakuja usiku saa 3 saa 4. Kwa sasa hivi siwezi jua.
Okay. Is he violent?
Watu sasa wajua baba yangu ni kama mtoto, tuseme tu ni mtoto tu kwa akili. Akipewa pomba ambiwa akuja apigane, anapigana. Sasa na watu hapa nyumbani, unaona hii shamba vile watu ni wanasema ni kubwa. So hawana urafiki, yani hawana
Shamba ni ekari ngapi?
haijafika eka. Ni tuseme ni kama 3/4 ya eka.
3/4. Okay.
Almost eka. Ni konde si pana vile. So wananiambia niuze shamba niende shule. Na nikijaribu kufikiria nikiuza shamba, then my future itakuwaje?
Itakuwaje? Okay. Kuna majirani, kuna watu wa hapa tu around wana meza ya samba wanaitaka.
Sana, sana. Juu si mbali sana. My grandparents, nasema ni ndugu ya nyanyangu.
Alikuja tu usiku akasema alikuja na petroli, akuja anichome. Hiyo siku Mungu alinisaidia, sikuwa nimelala kwa nyumba. Nilikuwa nimeenda kutafuta town kufanya mchengo kwa rafiki yangu, aliniambia njoo tufanye kibarua. Mchengo hapa wanalipa vizuri kidogo, upate pesa yenye ya kusaidia familia yako. Nikawa nimelala hapo. Kesho yake tena huyo babu alikuja akaniambia, nilikuja na petroli nikuchome usiku lakini sikukupata, una bahati sana. Kwa hivyo kwa sababu hiyo shamba tu.
Wanataka shamba. Okay. Wow. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni story ambayo ni to me this emotional because ni mambo ambayo ni mazito, but we believe in the Lord kwamba everything wanna be possible, everything wanna be okay in this family. Na ni mambo for the cases ambazo nimecover, I see this one ni something so heavy to my heart, but I believe that Mungu atafanya jambo katika familia hii. Kijana ambaye anaongea ni kijana mdogo sana, but nimemsikiza, unaweza sikia vile anaongea, he has a very sound mind na ni mtu ambaye ni wa kutegemewa kesho. I believe in the Lord kwamba wewe ambaye unatutazama, you can change the life, you can change the story of this family in any way by supporting this family in all ways, kwa chakula na bado kwa karo ya shule. Huyu kijana aende shule aje kusaidia hii familia kesho, because without, unasikia analilia masomo sana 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 sana. Ikiwa kwamba atapata njia ya kumwezesha kurudi shule asome, I think familia hii itakuwa mbali, because ni kijana ambaye ana akili ambayo ipo sawa. Kuna baadhi ya mambo ambayo amezungumza, babake ni mgonjwa akili punguani, mama because of depression, mama si sawa, yuko tu lakini akili yake si sawa. Amesema yeye ndani analala nje na wazazi
Nalala chini.
wanalala chini, wewe unalala pia na wewe unalala chini.
Nalala tu chini na
Okay, mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao tumesaidia, I think this family also deserves to get our support, to get our help, so that maybe through you I know story ya familia hii itaweza kubadilika. So I'm requesting, ikiwa kwamba unatutazama, ikiwa kwamba unatuangalia, huenda ikawa kwamba our channel cannot share this story enough, I request you to share, iwe TikTok, iwe Facebook, iwe ni WhatsApp group where you can be able to share so that we can help this family. Na najua kwamba Mungu yeye halali, anatenda mambo kwa wakati wake. Kwa sasa asingeweza kuongea mengi kwa sababu ya yale kijana ambaye ameongea. I want to show you the picture ya mama na nikuonyeshe kula ambako wanalala, then we wind up this story. Sijui kama una namba ya simu kijana.
niko 0796 54 61 06.
07 0796 54 61 06 07 96 54 61 06 ndiyo nambari ya simu, na ikiwa kwamba you want to communicate with him in any support, I know through the number the family can get enough.
Yes. 0796 54 61 06. Yes.
Na ikiwa kwamba you want to sponsor this school, sponsor his education, utoe karo ya shule yote, pia tutaweza kushukuru arudi shule aje kusaidia familia hii. I know there is one or two guys outside there ambao maybe mumepitia challenge kama hii, challenge ya kutengwa, challenge yani ya kuona watu wanaona kile kidogo ambacho mnacho ni faida kwao, but always Mungu anasimama na Mungu akasimama na wewe. Today you are somebody. Tunaweza tukachukua jukumu hili tukasaidia kijana huyu na familia yake ipate kusaidika. Another thing, kijana kando na karo anahitaji kwenda hospitali aweze kuangaliwa if kama kuna hitilafu ama effect yoyote ambayo aliweza kupata kulingana na mambo aliyofanyiwa. I think anaweza tumia pesa pia kwa haraka apate kwenda hospitali akaweze kutibiwa. Ni mambo ya unyama. Wale ambao wanafanya mambo kama haya, I think they deserve to be somewhere because ni mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo ni ya ukatili, and I don't think such people they believe in God. But Mungu analipa kwa wakati wake, analipa kwa njia yake, and I know this boy atakuwa testimony kwa siku ambazo zijazo. Na kusihi mpenzi mtazamaji, usiweze kuipita story hii pasi na kufanya chochote kile. I can request also for your prayers. You can pray for this family, pray for the father, pray for the mother. Pray ile poverty iko hapa ni hali ya juu ipate kuisha na familia hii ipate kurudi kwenye hali ambayo ni nzuri. I think it is a big problem for them. Tuseme ni watu ambao wana mbele wala nyuma, but I know through you familia hii huenda ikaweza kupata msaada. Kwa sasa let me show you the background of the houses and let me show you the houses mahali ambapo wanalala, so that wewe mwenyewe ndio utafanya maamuzi useme kwamba this is what I can be able to give. Otherwise, endelea kutazama channel yetu ya Mwamogusii TV Nkoro ya Omogusii. Tuko hapa kama jicho la Omogusii ama la Wakenya, na najua kwamba mimi na wewe we can make our country go far. So may the Lord bless you. Na ikiwa kwamba you want to send me here to come back again and for another reason, I'm ready to come. But for now nitakuacha, lakini nakuacha na picha ambazo nitakuonyesha jinsi ambavyo
Umasikini ni mbaya wapendwa, umasikini ni mbaya wapendwa. Umasikini inaweza kufanya uitwe jambazi, hata kama hujawahi ibia mtu. Umasikini inaweza kufanya uitwe mchawi, hata kama hujawahi kuroga. Unaweza kuitwa muizi, hata kama hujawahi kuiba.
Ni gani hiyo kwanza?
Unaweza kuitwa muizi, hata kama hujawahi kuiba.
funguo ni kama misplace, but imeshindikana. Achana tu nayo, achana nayo, wacha tuone mahali ambapo wazazi wanalala.
Wanaweza kukuita jambazi.
So ndio hali yetu ya ushago hapa. Funguo ikipotea unafunja mlango, lakini hii ni kama iko na kichwa ngumu.
Simamia kwa noga.
Ebinto nabio tokobeka nse, twarara.
So hii ndo za mama analalia.
Mama analala hapo, mimi natandika chini nalala.
Wewe. Oh. So wewe unalala hapa, mama analala.
Nikikuja mimi nalala hapa chini, mama analala huko.
Analala hapa, mama analala hapa juu. So hizi ndizo mnatumia kutandika.
Hizo hatuna.
Hamna mattress.
Baba analala huko.
Wadadi ni hapo ndani.
Oh, so yeye mnamwacha alale peke yake?
Unajua?
Nilikuwa tofauti. Na mimi niko tofauti.
Ah. So ndo baba analala hapa. Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ndo makazi ambapo wanalala, ndo hii ndo bedroom ya baba. And mahala ambapo kuna msichana hapa. Oh, sorry. Kuna msichana hapa siku nimekuonyesha. Hapa ndiko ambako mama analala. So ndo kitanda cha mama na msichana pia analala hapo chini. Wewe unatandika nini?
Hizi vitu tunashare, tunatandika, ingine yeye analalia ndogo na mimi ndogo chini.
Ebitambaa biria
So hakuna kitu mnajifunika?
Blanketi iko, tunatumia hizi vitu hizi.
eburangeti bono yaundetwe,
Riyo hili.
Ndiyo. So that's what you use.
Natoa moja. Acha nionyeshe vile inafanya.
yaundetwe eburangeti eye,
So wewe ni dadake huyo kijana?
Mimi ni dada yake, yeye ndiye ananifuata.
Oh, wewe ulimaliza masomo?
Hapana.
Ulifika darasa ngapi?
Class 8 nikaachia hapo.
Oh.
Hivi ndio tunatandika. Hivi. Tunatandika hivi.
Sasa hiyo ni unatandika ni yako?
Ni yangu, alafu
Hapo ndo mnalala na mtoto?
mtoto wangu.
Mtoto ni wako? So hivyo ndo natandika.
Ndio.
Mnalala hapo. Kuna watu tunaoshanga hizi vitu?
Echae nere
Hizi
Oh, ene ito. Ene watara tato.
nero nabarentera egechunchugo timbwati,
Tubati kichunchu. Go kwa yale taunere.
nanyarentire iga.
Bono tutakunywa next time tukikuja. Lakini asante mami. Asante soko toi chai. So nabokutandika igo kwarara. Okay.
Nikishamaliza namalizia hivi. Mimi nalala hapa.
Oh, so hiyo ndio bed sheet. Okay.
Hii ndio bed sheet.
Na mama analala hapo.
Mama namtandikia, naweka vizuri namtandikia.
Mama hajifuniki chochote.
Na kitambaa ya kujifunika.
Okay. Mungu atawasaidia. Mungu atawasaidia.
Blanketi ndio hii nilete.
So ndo hali ya familia hii, mpenzi mtazamaji yule ambaye anatutazama kwa sasa. Na wewe ikiwa kwamba utaenda kuona kile ambacho ni sawa mami. Unajua tunaonyesha ile ambayo tuko nayo. Yeah. So uende tukarudi, Mungu akituwezesha, uende tukarudi mahali hapa na Mungu atawasaidia. Unaendanga kanisa?
Ndio.
Wapi?
Tunaenda kanisa ya Kilo Full Gospel.
Full Gospel. Mama amekataa.
Mama ni mgonjwa kidogo.
Oh, that's fine.
Sasa anaweza sema kitu yoyote.
No, that's fine. Wewe unaitwaje?
Naitwa Esther.
Esther. Okay. Mtoto wako ako na miaka mingapi?
Akona mwaka mmoja miezi 9.
Oh. Huyu mtoto unapatanga nguo za kumvalisha? Unazipataje?
Ndogo ndogo.
Ile ambayo unapata. Ah. So mpenzi mtazamaji, niko na mtoto mdogo hapa. Very healthy, young ready. Na uko na nguo pale kwako, mtoto wako ashakuwa mkubwa na unashindwa kwamba nipeleke wapi. Ukitumana hapa hapa, mtoto huyo akizipata pia ataweza kuvaa, naye pia ingie yale masomo ya chekechea. Aha, aje kuwa mtu siku sijazo. Very innocent young lady. Wacha nikuachie hapo mpenzi mtazamaji, na nishakuonyesha kila kitu. Ni wewe mwenye ufanye maamuzi yako ya kuweza kusema kwamba this salary of mine nitatoa 10,000, nitatoa 5,000, nisimame na hii familia basi. Najua kwamba yote yatakuwa sawa and you will never never remain the same. Wacha tuonane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini nimekupa namba ya simu ila ambayo utaweza kuwasiliana na familia, tuone kama tutawasaidia kule ambako tunaweza. Ndakurigire Mwamogusii TV inero enkoro y'omugusi.
Ebete barimo, eh, nkabwata nkagenda abanto bakaminyokia, bakang'ikia ase egete natwarenge na omwana omomura, akake, gakare Mombasa, nkachandeka, naende bono
Akwabete balimo ukakora naki abantu bakomoika. Ehe. Mhm. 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 Maritana kikuru.
inche Florence.
Florence. Okay. Florence, Mungu atakusaidia. Ya. Basi ndo mama. Mama amesema lazima naye azungumze. Basi umesikia mambo yake na unaweza ukaunganisha na chochote kile ambacho tumeweza kukuambia toka hapo awali. Unaweza kuona hali ambavyo chinzi ilivyo. Both parents wako na shida, but I know kuna Mungu ambaye anaishi mbinguni na tukisimama na wao yote yatakuwa sawa. So nyumba ya kwanza ndo hiyo, ijapo kwamba hizi tunazitumia kwenye hoteli kubwa kubwa kwa sababu mvua ikinyesha kuna kelele, pia ndani ni baridi, ni vizuri. So there is this the first house ni ya wazazi, and the second one ndio kijana tumejaribu kufunja pale, funguo umekata, yani kufuli umekata kabisa. So these are the two houses and this is where this family inaishi. Na kwa mbali kuna choo mahali ambapo aha, ni mambo yanahusika na usafi, yote ni pale. So wacha tukuachie Mungu. Nawe pia ukiwa pale kama umetazama, basi najua kwamba simama na familia hii.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tubwatane amaboko tukonyane mwanyagetinge.
Ee, korwa Irianyi.
Asoboko mubule
Ee, naboigo.
asemechandere.
Mobwaterane.
Tamura mwomo oyo bwatu mwabo mubwate koboko changa nyora konyo yomino.
Anchana mwensi buna bweanchete. Ere karoche.
Chi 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 chi.
Inyora ng'a isponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mubwate ekegeni kende bunyeketie amatanga, mwarangeria omomura ore korokwa ng'a Dennis Onyambu.